Bajeti. Na bajeti ikipitishwa, Tanzania na Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi wanapitisha siku hii moja. Kenya siku hiyo waziri wao amekwenda bungeni, amesoma mipango mipya ya kodi ya serikali ya Kenya. Unajua mabunge yanajadili mapato na matumizi ya serikali, alafu wakishamaliza mjadala wanatunga sheria ya fedha ili yote yaliyokubalika yanaingizwa kwenye sheria ya fedha. Siku ya kupeleka sheria ya fedha Kenya, waziri wao wa fedha anasema wanaanzisha kodi ya mkate ya 16% kwa mkate. Wanaanzisha kodi nyingine ya magari, kwamba kila mwenye gari kama ni shilingi milioni 100 basi utalipa kodi ya milioni 2,500,000 kila mwaka. Wakaanzisha na kodi ya simu ile ambayo ninyi mlishaanzishiwa hapa. Jeshi mnailipa tayari. Eti Tanzania wakawashauri Kenya, anzisheni na ninyi kodi ya simu. Ruto akabeba ujinga wa Tanzania akawapelekea wa Kenya, kwamba watoto wa Kenya nao sasa walipe kodi ya simu ya tozo. Ukirusha hela unalipa, ukipokea hela unalipa, ukinunua vocha unalipa. Sisi si mafala na sisi tulikubali. Basi wakapelekea wajanja wa Kenya. Wakaambia Mr. President, unatuchezea sana wewe. Kenya kwenye budget ya mwaka huu wamepitisha fedha ya kuendesha ofisi ya mke wa Rais Ruto, First Lady. Yaani mke wa rais aliyoko madarakani leo anatengewa bajeti yake na mke wa makamu wa rais naye akatengewa bajeti yake. Hata Tanzania tunafanya hivyo. Wakenya wakamwambia, bwana mzee, tumekuchagua wewe kuwa rais, hatukumchagua Mansapu. Biashara Mansapu malizana naye nyumbani kwako. Wamekataa. Sisi Tanzania sio mke tu au mume wa Samia. Sisi Tanzania mwaka jana tumepitisha sheria ya kuwalipa wake wa viongozi waliostaafu. Tuna watu matope. Yaani eti Mama Samia na sio nani? Mama Salma Kikwete. Ni mbunge. Wewe fikiria mtu kama Kikwete. Yeye mwenyewe ni mstaafu. Analipwa mshahara 80% ya rais aliyoko madarakani leo kila mwezi. Huyu rais mstaafu amepewa nyumba na serikali bure, hekalu. Huyu anapewa magari 4 kila mwaka, magari ma V8 ama Nissan makubwa makubwa yale matatu. Analipiwa matibabu kokote duniani anakotaka. Kila mwaka anarushiwa yeye na mke wake waende kokote duniani, wanalipiwa tiketi na serikali first class ya ndege. Hawa wanalipa kodi yako. Sasa hawa bado mke akuridhika, mke ambaye ni mbunge. Huyu ni Kikwete, ana mtoto ambaye ni waziri na mbunge. Mke naye akaja Dodoma bungeni. Mheshimiwa Spika, unajua sisi wake wa marais huwa tunateseka jamani. Baba akija huko amechoka, ana matatizo ya nchi, inabidi sisi tumliwaze liwaze, tumtonyetonye apumzike jamani, apate na usingizi. Then unatuletea mambo yako ya chumbani hapa kutuambia habari ya kumtosatosha mmeo. Nani ambaye hapa hana shida? Kuna mtu ana shida hapa? Watu hawapati usingizi kwa ajili ya matatizo. Je, mnatembea na nchi yote hii mnasema nini? Na bunge likapitisha kina Mkenda hawa. Wamepitisha sasa mke wa rais analipwa, yani wake wa marais wastaafu. Wacha yule rais aliyeko madarakani. Wakapitisha sheria wake wote ama wenza wote wa marais wa zamani na mawaziri wakuu wanalipwa, yani wanalipa mke kwa kufanya mapenzi na mmewe. Huo ni uchizi, ni ya matope. Samahani, unajua saa nyingine unapata hasira. Watanzania, hii ujinga huu ukifanya Kenya. Kenya leo nawaambia, Kenya leo wabunge wamekimbia mashangingi yao. Manake wakikutana na wananchi, wakiliona ni shangingi la serikali, wanachukua mawe, wanapiga. Itafika wakati Tanzania wakiendelea kufanya ujinga huu, Wa kutufanya Watanzania ni wapumbavu wa kulipa kodi, kwamba tunalipa kodi ili wao wakaishi kwenye pepo na sisi tuishi jehanamu. Ili jambo tutalikataa siku moja. Mnasemaje ndugu zangu wa Tarakea? Lazima tuonyeshe tuna hasira na maisha yetu. Nini? Ndugu zangu, nimalizie. Hakuna miujiza ambayo serikali ya CCM inaweza ikafanya leo baada ya miaka 63 ya kubadilisha uchumi wa nchi yetu. Hii nchi kwa neema tulionayo, wakiingia watu wenye vichwa wanaoelewa maana na thamani ya wananchi wake, miaka 5 ikifika 10, hii nchi inafanana na Kenya. Lakini tukiendelea na uduwazi huu wa kukuta mijitu ya CCM inatuibia kura na wanalala mtaani, itafika mahali polisi mtasema MBOWE nafanya uchochezi. Mimi ndio hivyo nafanya uchochezi, yaani nawachochea. Ifike mahali tuvae sura ya mbuzi, amesema Lema. Mnasemaje watu wangu? Mmenielewa sio? Sasa tunaanza kujipanga, na tunajipanga mchana kweupe, na polisi wanaona. Kama kuna mtu na nia polisi, nyinyi ndio mmekuwa washirika wakubwa wa kutuibia kura zetu na CCM nyinyi. Uongo kweli? CCM, sikilizeni polisi. Hawa walimu, hawa wananchi hawa. Tulia, tulia. Tulia baba. Hawa wananchi ambao mliapa kuwalinda, mali zao ni pamoja na kura zao. Wacheni wananchi wafanye maamuzi. Msiwaingilie kwenye kufanya maamuzi nani aongoze nchi hii. Kwanza askari wenyewe mmepigika kama sisi. Askari wamepigika na walimu nao ndio washirika wengine kwenye wizi wa kura. Uongo kweli? Walimu wetu nao wamepigika. Ni hivi, hii kazi inatangaza MBOWE leo inawahusu polisi, inawahusu walimu, inawahusu watumishi wote wa umma, inawahusu wakulima, vijana wetu. Tutafute umoja wetu, kwa sababu wote tumepigika na tunatumika na hawa watawala kutesana wenyewe kwa wenyewe.